Merwa, mkuu wa fedha KMKM. Leo hii tumeanza ziara ya kupitia miradi yetu ya madarasa ambayo iko madarasa ambayo tumefanya ukarabati na yale ambayo tumeanza kujenga upya, ambao mradi huu tumeingia makubaliano baina ya kampuni ya KMKM na Wizara ya Elimu. Na ziara ya leo ilijumuisha maafisa kutoka Wizara ya Elimu, maafisa kutoka ZBA pamoja na wataalamu wetu ili kuona madarasa haya, ambayo leo hii tumekuja madarasa kuona kwamba kwa ajili ya kuanza kukabidhiana na madarasa yote kwa ujumla, wanafunzi washakuwa darasani kama tulivyoona. Kuna makosa, kuna marekebisho madogo madogo ambayo yapo, ambayo hayo mainjinia wetu watafanyia masawazisho. Kwa ujumla, baada ya sasa tumekwenda tayari yamebadilika, yanaonekana tayari na mfumo wa umeme, taa zinawaka, mafeni yanafanya kazi, yamepigwa rangi vizuri na tarazo yanang'ara sana. Tumeongea na walimu na wanafunzi wamefarajika. Lakini kwa upande wa marekebisho ya kitaalamu, tuna mainjinia wetu ambao wao wataelezea kwa ufupi, lakini madarasa yote yako tayari kwa kusomeka na leo hii wanafunzi wameingia madarasani. Asante sana.
Jina langu Asma Ahmada Isa, mimi ni mwalimu mkuu wa skuli hii ya Chunga. Nimepokea kwa faraja sana huu ukarabati, ni kitu ambacho hatujakitarajia, kwa sababu kila siku tulikuwa tunaombaomba tu wizarani ili kufanyiwa ukarabati, kwa mfano floor pamoja na mambo mengine, lakini kwa sasa alhamdulillah na tumefanyiwa zaidi yayo. Tulikuwa hatuna madirisha, hatuna milango, uhalifu mwingi, lakini sasa tumemaliziwa kila kitu. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa kweli. Waliowaza wazo hili la kutufanyia hivi, hongera zao na tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa C1 Sania Keilan Mohamed, ni engineer wa KMKM by professional. Tuko katika miradi yetu ya ukarabati wa mashule. Kwa Unguja tuna shule 19 za ukarabati. Leo tumeanza kukabidhi shule 5 za awali za mwanzo ambazo shule tutazikabidhi kwa awamu. Kwa leo Jumatatu tumekabidhi 5, kesho tutakabidhi 5, Jumatano 4 na Alhamis tutamalizia 4. Kwa tutakuwa tushakamilisha zoezi la kukabidhi kwa shule za ukarabati. Leo tumekabidhi shule ya Kiembe Samaki, tumeenda Chunga, tumeenda Kizimbani, tumeenda Mbuzini na tumekuja Bububu Kihinani. Shule hizi baada ya kukabidhi nyingi zinaonekana zina snacks ndogo ndogo ambazo kitaalamu marekebisho yale lazima yatakuwepo hata ufanye vipi. Kwa hiyo tumeyachukua yale ambayo tumetakiwa kwenda kuyakarabati, lakini pia tumepokea mawazo mapya kutoka kwa wenyewe walimu, tumeonana nao kutokana na mahitaji yao. Kwa hiyo client na yeye amesha approve pamoja na consultant. Kwa sasa hivi tayari tuko tayari kwa ajili ya utekelezaji wa awamu ya mwisho. Kwa hiyo tunashukuru shule, makabidhiano yameenda vizuri, utaratibu wote umeenda vizuri na kazi zimeonekana, wanafunzi wamefurahi, walimu wamefurahi. Kuna snacks ndogo ndogo kama masuala ya touch kwenye rangi, lakini pia kuna masuala ya plaster once tulivyoweka magrill kama hayajafiti vizuri. Kwa hiyo tumeona so zile touch za mwisho mwisho tutazifanyia. Lakini pia kulikuwa kuna marekebisho ya masuala ya umeme, umalizwaji na baadhi ya vifaa kuweza kufix vizuri vifiti ili vikae vizuri. Lakini vile vile tulipata maongezeko ya structures kama vile vyoo vinatakiwa viwepo na masuala mengine. Kitaalamu zaidi ndo kwenye kuboresha ilikuwa hapo, lakini mambo mengine yote kwa mfano kama swala baadhi ya shule rangi limeenda vizuri, zoezi la rangi, kuna masuala ya magrill zoezi limeenda vizuri kama ilivyoonekana, masuala ya umeme baadhi ya shule pia imeonekana tumemaliza vizuri. Kwa tunaahidi kwamba tutaendelea kumalizia utekelezaji na tutakuja kukabidhi vikiwa tayari vimeshakamilika.
Kwa ukweli huu ujenzi yani tumetokea, yani kiukweli huu ujenzi tumetokea kufurahi kwa sababu tumeletewa ujenzi bora, na sie skuli yetu ilikuwa ovyo ovyo, lakini sasa hivi tunajivunia kwa sababu inapendeza. Tumewekewa nini ufa huo yani wa kuzuia wanafunzi wasitoke, manake ilikuwa ikifika mida ya recess wanafunzi wanaondoka wanaenda makwao wengine, lakini sasa hivi afadhali skuli inavutia, skuli imependeza nzuri, tunashukuru.
Jina langu ni Hafiz Saidi, nakaa Kihinani, nasoma skuli ya Kihinani. Na tunajivunia kutokana na ukarabati uliofanywa katika skuli yetu. Sasa hivi sio kama zamani ilivyokuwa